Liga mwaka huu. Kumbuka aliweza kuwapiku wapinzani wao Barcelona na kunyakua taji lao la kwanza ndani ya miaka 5. Ana imani kuwa anaporejea mahali alipozaliwa katika eneo la Wales kule Cardiff ambapo fainali itachezwa, basi bila shaka atapata fursa ya kuweza kucheza na kushamiri kuwasaidia Real Madrid kunyakua taji la UEFA na kuwa timu ya kwanza kuweza kutetea taji hilo. Na kwengineko ni kwamba waandalizi wa fainali hiyo ya klabu bingwa barani Ulaya wamesema kuwa uwanja wa Cardiff uko tayari kuweza kuandaa mechi hiyo babu kubwa. Ni uwanja ambao ulikuwa unafahamika ama unafahamika pia kama Millennium Stadium na umeweza kuandaa fainali nyingi barani Ulaya na miongoni mwa viwanja vinavyopendeza ajabu. Real watachuana na Juventus katika fainali ya UEFA wakipania kuwa timu ya kwanza kutetea taji hilo. Na kwingineko tukisalia na viwanja ni kwamba ni mwigizaji filamu ambaye bila shaka anafahamika sana kwa filamu za kupendeza ambazo ameigiza Tom Cruise kutoka Marekani ama kutoka Hollywood. Aliweza kutembelea uwanja mpya wa klabu ya Atletico Madrid na ni miongoni mwa timu ambazo anasema anashabikia na anazifuatilia kwa ukaribu. Alikuwa nchini humo Hispania akiwa anaigiza filamu yake mpya inayofahamika kama The Mummy. Na nakuomba utuwe radhi mtazamaji, maanake huo ni uwanja ule wa White Hart Lane. Kama mwelekezi wangu anaweza leta tena hizo picha, ni kwamba uwanja ule ambao ulikuwa ni uwanja wa Spurs wa nyumbani White Hart Lane, hivi sasa kama ulivyoona hapo awali ni kwamba hivi sasa unafanyiwa ukarabati uwanja huo ili kuweza kumbuka Spurs msimu ujao watakuwa wanacheza katika uwanja wa Wembley, na ni uwanja wa White Hart Lane ambao pia unafanyiwa ukarabati, umebomolewa. Sio taswira ambao mashabiki wa Spurs wamezoea kuiona, ni uwanja ambao hivi sasa umebomolewa ili kuweza kuwapa nafasi ya kujenga uwanja mpya ambao utakuwa na uwezo wa kuhimili zaidi ya mashabiki 60,000. Kumbuka Spurs wamejionyesha kuwa ni miongoni mwa timu kubwa katika nchi ya Uingereza, sasa kumaliza ndani ya nne bora kwa misimu miwili mfululizo. Spurs ambao walimaliza katika nafasi ya tatu msimu mmoja uliopita na msimu uliopita akaweza kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Chelsea. Wanaimani kuwa katika miaka ya usoni watakuwa miongoni mwa timu kubwa, sio katika nchi ya Uingereza pekee bali katika bara Ulaya. Ndio uwanja mpya ambao hivi sasa unaandaliwa, unakarabatiwa, ambao utakuwa uwanja wa nyumbani wa timu ya Spurs, lakini msimu ujao watakuwa wakaita uwanja Wembley.